Wanakungoja. So wachana hiyo maneno. Mimi nasema hii maneno ati national conversation, ati ameitana 12th July, ati ataweka captains of industry, aweke watu ya kanisa, ati aweke youth. Mimi nataka niombe captains of industry, please don't be part of a deception scheme ya kudanganya Wakenya. Wakenya watachukia nyinyi. Hiyo kitu ni ukora na hakuna pahali naenda. In fact, hiyo kitu ilianza wakati ya baba. When baba mawaziri yake walichukuliwa, hawa kina Badi, kina Wandayi, baba hakuwa amekubali. So walipopewa, huyu Kasongo akaambia Raila, wacha tutafute kitu inaitwa Vision 2060. Na because Raila alipenda nchi hii, akasema ndio. Alikuwa anadanganywa na Kasongo. Akaambiwa kwenda ongea na Uhuru akuwe team leader ya hiyo Vision 2060. Baba akapumzika. Na ndio tunaendelea kusema tunataka uchunguzi to know what killed this old man. Because the story does not add up. And the way he was buried in a hurry, it does not add up. There was no postmortem, there was nothing. So, saa ile mambo imeharibika hapa Kalau na Mlimani, Kasongo anataka alete hiyo Vision 2060 kudanganya watu. Yeye alikuwa na kitu inaitwa Hustlers versus Dynasty. Uongo, imecollapse. Akalete bottom up economic transformation, it has collapsed. Akajaribu kudanganya watu ati mambo ya Singapore, Wakenya wakamchekelea. Ati Singapore. Sasa ameleta hii ati Vision 2060. Jana tu ameruka hiyo jina kwa sababu ilikuwa kwa speech. Walijaribu kutoa toa. Unajua niliongea saa 9, alikuwa na masaa 3 ya kubadilisha hiyo speech. Afadhali ningeongea kama 5:45 ama 6. In future I'll be careful. Nikijua ile maneno nataka kudanganya watu ninaongea 20 minutes before. Asikuwe na nafasi ya kubadilisha. Sasa ati wameita national conversation. Mimi nataka kuambia our captains of industry. I fear they ati wanataka kuweka huyu James Mwangi wa Equity. James Mwangi, our son, you have done very well. Wewe unaheshimika sana. Na hii benki yetu ya Equity tunaiheshimu sana na tunaienzi. Tafadhali usikubali kuingizwa kwa hiyo ukora. Itakupaka matope. Itakuharibia jina na iharibie Equity jina. Na wale wengine wote wataitwa. Kama wata insist kuingia kwa hiyo kitu, wa join Kasongo kudanganya Wakenya. Sisi hatutakuwa na alternative. Tutauliza Wakenya to boycott the services of all those companies and institutions that ambaye zinatumika kuja kudanganya Wakenya. Pia tumesikia ati anataka kuita mabishop wetu hapo hapo wamsaidie kudanganya Wakenya. Mi naomba kwa heshima kubwa sana kwa watu ya kanisa. Mnajua watu ya kanisa na mimi tunalaumiwa ya kwamba ndio tulipoteza Wakenya wakachagua Kasongo. Msikubali tena kuingizwa kwa matope na Kasongo. Tayari tumejaribu kusafisha mkono na mnaomba hii aibu ituondokee. Sasa wewe ukiwa bishop ukikubali kuingizwa kwa hiyo kitu ya national conversation ya kudanganya Wakenya, utakuwa umejiharibia jina na umeharibia kanisa. So we want to ask all Kenyans of goodwill, wale watatajwa kwa hiyo maneno ya kudanganya Wakenya wasikubalie. Na sisi tumekubaliana kwa upinzani, hakuna mtu ataenda huko kudanganya Wakenya. But we welcome a national conversation. Kama William Ruto can call a national conversation na atuite, tutakuja to discuss wale ambaye waliua Gen Z watakamatwa siku gani. That we can discuss. We can discuss mambo ya corruption pahali imefikisha nchi hii. We can discuss mambo ya SHA ile haifanyi kazi. We can discuss mambo ya university financing model. That we can discuss. We can discuss mambo ya goons, Kasongo. We want to converse with you how to remove goons from the National Police Service. Na vile ukora ya polisi wenyewe wale wanaua Wakenya itaisha. We want to discuss with you ukikubali wale maminista umeweka who are clueless and incompetent. Those are discussions we can discuss.
And finally, tungetaka pia tukuwe na mazungumzo na wewe, utuhakikishie ya kwamba ukishindwa utakubali kwenda nyumbani bila kuleta matatizo. That conversation we are prepared to have with you. Lakini mambo ya vision you have none. Wewe umepewa kazi ufanye, unaanza kuongea mambo ya vision. Si ufanye ile kazi ulipewa kwanza? Si imebaki mwaka moja? Toka juu ya gari, chapa kazi kama unaweza. Iko stalled projects sasa wewe barabara yote imesimama, unaanza kuongea mambo ya vision. Si umalize ile barabara imesimama. Goons wamejaa kwa street. Si you deal with the goons. Why unataka tuongee mambo ya ndoto ya nini? Na kazi iko ile imeharibika. So none of us will be available for that nonsense. Kudanganya Wakenya ati vision. Ati tuongee mambo ya 2060. Hii Kasongo ametubeba ufala. How? You know the problem, and I must tell the people of Kenya why we have a problem. It's good I tell Kenyans today. Huyu Kasongo aliwacha kazi ya urais. Kazi yake ni kutafuta mali na kuiba mashamba. He is not available to serve this country. Hii Kenya amewachia kijana anaitwa Dennis Itumbi ndio anaendesha Kenya. Hata hiyo maneno ya jana ndio alikuwa amemwandikia through AI. Hii ati ya vision. Ni hao watoto wanamwandikia. Oh, kuja uongee mambo ya vision, Wakenya wanaweza kukusikiza. Please Bwana Ruto, wachana na hiyo maneno ya vision. Face reality. Deal with the real issues. Mambo ya payslip. Utuite national conversation. Tuulizane na wewe. How do we restore the dignity of the payslip? Those are the real issues inataka national conversation. And if you call a national conversation around those issues, I, Riggy G, will be available. Lakini kutuambia ati tuongee mambo ya ndoto yako, hiyo kama unaota ndoto, wewe uendelee kuota ndoto yako. Don't involve us in your dreams. We have no time. As we have a dream of a beautiful new Kenya ambayo itapatikana mwaka ujao. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba mambo imekuwa mingi sana, na hii maneno ya mauaji, kuna mama ameuawa jana,